Alipo.
Huyu mwingine tena huyu nikakaa nimemfikisha kwenye rafiki yangu niandika sema apandikie.
Hata kama umesimama ungali milie iko Kimandolu linamfikia.
Nikasema yule mwenye mjengo na akakununganishia mimi kwa dada ukaongelea kila kitu mimi
Moja. Unajua mimi nimesomea pale Longido Sekondari pale.
ana hela.
Yeye yupo wapi?
Ni boarding.
Huyu ndo alokupeleka huko.
Ukifikisha boarding kipindi ile unaambiwa boarding ukifika kwanza unakula bonge la kofi.
Eh, rafiki yangu ana maduka sasa hivi duka la dawa duka la unga Uganda.
Unaambiwa kaa chini, nenda kapige simu sijui chooni.
Mimi simuelewi wewe vipi?
Nikasema leo nakufa mamangu.
Ananiambia hivi ndio kazi chini.
Kila nikajikasa tu nikaamua kutimba, nikatimbiliwa.
Yuko sasa duniani. Ana yaani aje kaoa kama ameoa hajaolewa kaoa
Nikafika pale sikukutana na ubabe yoyote. Na mzee wangu aliyenipeleka pale akaniambia dogo kasome. Nikasema saluti sana kwa mzee. Ukikutana na mzazi wa Kisukuma amempeleka mtoto pale boarding.
kaoa sijui ameolewa. Jana
Yeye kwanza waga hapendi apigwe losi, hataki losi. Utasikia anamwambia,
Nadhani umeshaiona shule ndio hii. Sasa cha kufanya hapa kwanza, naomba usharobao waachie wakina Omita.
mwanangu niache mimi nitakuwa
Yaani ukiona watu wamependeza sijui na nini, we piga zako kwanga, vaa kwanga, pita. Darasani usiache kuingia, we ingia. Alafu ugali wa shule usije ukabakiza nikawa nimelipa ada bure. Twanga ugali mpaka wewe unapiga chafya mara tatu.
lakini ukakutana na yule Muhaya. Yule Muhaya akipeleka mtoto anataka mtoto awe overall shule nzima. Utasikia anakwambia,
Kwanza kashule yaka ni kadogo, umekaona? Haitakiwi kwanza ushindwe na yeyote. Hutakiwi kushindwa. Mimi nimekula degree hizo tatu. Babu yako aliyenizaa mimi, baba yangu ana degree hizo. Kwa kuvunja rekodi, naomba wewe tupigie 9. Ukikosa degree, hata meza iliyobebea TV pale nyumbani na degree zake 5. Sasa wewe ukose, wewe ni nani? Alafu hapa naomba uwe kiongozi, hata ikiwezekana headmaster umuongoze wewe.
lakini sasa ukakutana na yule Mkuria wa kule Mara amemfikisha mtoto wake pale shule, utasikia anamwambia.
Sasa waliopa shule ndio hii tumetimba. Kesi za kijinga jinga sitaki uniletee. Mtu hawezi kukuonea bure. Akikupiga na wewe unapiga. Ila hakikisha tu usikamatwe. Alafu nakujua tabia zako. Nisije nikaondoka nikakuta nyumbani, acha utukutu soma.
Ukikutana na yule Muha wa Kigoma amemfikisha mtoto wake shule, yeye waga anaona shule ni sehemu takatifu kabisa, hataki shida. Utasikia anamwambia kijana wake,
Kwa kweli mkama na kuomba. Nadhani umeiona shule vizuri. Kijana wangu, naomba usome kwa bidii zote mpaka makaburi yapasuke.
Angalia kama wanavyoongea Kiswahili vyake. Angalia kama wanawakabila na Kiswahili anavyoongea.
Mkama na kuomba uwe mnyenyekevu. Mwalimu akikupiga fimbo ya mgongo, mgeuzie na kifua. Naomba usome sana, ishi kiujamaa, heshimu maua, bustani za shule na madarasa.
Wananiita Masai wa.